Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Homecoming ya Vanny Boy Rayvanny nafikiri imeacha kilio pande za Green City Mbeya, pale ambako show ilifanyika siku ya tarehe 25 ya mwezi huu. Nazungumzia juzi, siku ya sikukuu ya Christmas, ilikuwa inafanyika show ambayo Vanny Boy ameifanya pande za Sokoine Stadium. Sasa kilio ambacho amekiacha pale ama ile shida ambayo ameiacha pale nitakufahamisha hapa, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vimetajwa kuhusiana na show ambayo ilifanyika pande za Sokoine Stadium. So join na timu ya watu wengine kibao ambao pia wanafanikiwa kuweza kufikiwa na information hizi na vitu vingine kibao ambao vipo kwenye trend kwa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple sana, click subscribe, then baada ya hapo utakuwa mwanafamilia ama utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa wanafikiwa na vyote ambavyo vipo kwenye trendi kwa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. As usual, mimi hapa ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Railway Ever. I'm good and niko hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha unafahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea na vitu vingi ambavyo vimekuwepo kwenye trendi kwa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Siku ya tarehe 25 kila mtu anafahamu ilikuwa ni Christmas, and of course Vanny Boy alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wanafanya concert ama walifanya show pande za Mbeya pale, na show ilipewa jina la Homecoming, yani kurejea kwa mtu mzima Rayvanny. Of course watu kibao walipata nafasi ya kuweza kuperform na kupeleka ile ladha ya burudani, na Christmas ikawa njema sana kwa watu ambao wanapatikana pande za Green City Mbeya, na of course walienjoy sana kwa sababu ni kwa mara ya kwanza. Inawezekana ikawa hivyo, nikawa niko sahihi kwa mtu mzima Vanny Boy Rayvanny kuweza kufanya show pande za Mbeya toka ambako watu wengi wameanza kumfahamu. Maybe alikuwa anafanya shows, lakini show ambazo kwa ukubwa ambao aliufanya juzi hajawahi kufanya kwa pande za Mbeya. Kwa hiyo ilikuwa ni show yake ya kwanza kabisa tokea alivyokaa kwenye ramani ya muziki wa Bongo Flava na watu wakamfahamu kwamba Rayvanny ni kitu gani ambacho anakifanya. Show ilikuwa ni bab kubwa, watu walijitokeza wengi sana na walijaza uwanja, naweza kusema hivyo, na jamaa pengine alitengeneza historia mpya pande za Mbeya kwa kile ambacho alikifanya. Alipewa shavu na watu wengi kibao ambao walikuwepo, akiwemo mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ilibidi amuombe Rayvanny kwamba show ile ifanyike bure, yani watu wasilipe kiingilio, kwa maana ya kwamba mashabiki waingie bure kwenye hiyo show, kwa kile ambacho Diamond Platnumz alisema hajawahi kufanya show pande za Mbeya kwanza, lakini pia watu wa Mbeya wamekuwa wakimuomba sana. Maana yake ni kwamba kumekuwa na demandi kubwa sana ya mashabiki kutoka pande za Green City Mbeya wakimtaka mtu mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza pia kwa Diamond Platnumz. So ilibidi ifanyike hivyo, ama jamaa aliomba iwe hivyo kwamba watu wasilipe kiingilio na waingie bure. Inawezekana pia ikawa ni sababu ya uwanja kuweza kutapika ama uwanja kujaa watu ambao waliweza kujitokeza. Na baada ya hapo pia maybe sasa Wasafi Festival mwakani inaweza ikafanyika pande za Mbeya, kwa sababu Diamond Platnumz alisikika akizungumzia kuhusiana na Wasafi Festival kupelekwa pande za Mbeya, akasema kwamba ataangalia matokeo ya show ya Rayvanny, kile ambacho atakiona basi pengine kinaweza kikawa majibu kwa wao wenyewe kuweza kuamua sasa kwamba Wasafi Festival ifanyike pande za Mbeya au vipi. Kwa hiyo matokeo ambayo yalijitokeza nafikiri kila mtu anafahamu, ama kama hujabahatika kuweza kukutana hicho kitu, basi ni miongoni mwa show ambayo Ilijaza sana watu ama watu walijitokeza wengi sana, mashabiki ambao walikuwepo kwenye uwanja wa Sokoine. Kwa hiyo hiyo iko wazi kwamba pengine mwakani tukaishuhudia Wasafi Festival ikifanyika pia pande za Mbeya. Waliishia Iringa kwa msimu huu hapa, ama walipita pande za Iringa, lakini Mbeya hawakuweza kusogea. Kwa hiyo imekuwa bless na mtu mzima Diamond Platnumz kwa kile ambacho pia kilifanyika kwenye homecoming ya Vanny Boy ama mtu mzima Rayvanny. Sasa imeacha kilio kule ama imepeleka shida kule kwenye uwanja ambao show ilifanyika. Nafahamu ilifanyika sehemu ambayo ni ya wazi, kwa maana ya uwanja wa Sokoine Stadium. Ni uwanja ambao umekuwa ukitumika kwa matukio mengi ambayo yanafanyika pande za Mbeya, lakini pia uwanja huo umekuwa ukitumiwa na timu za ligi kuu, lakini pia na timu nyingine ambazo zinashiriki kwenye ligi tofauti tofauti za kule Mbeya, na miongoni mwa timu ambazo zinatumia uwanja huo ni pamoja na Mbeya City pamoja na Tanzania Prisons, zote za pale pale ndo zinatumia uwanja huo wa Sokoine kama uwanja wa nyumbani kwa ajili ya kuweza kucheza game zao ama mechi zao ambazo wanakuwa wanazicheza. Sasa baada ya show kufanyika juzi siku ya tarehe 25, uwanja ule umefungiwa kwa kile ambacho kimeelezwa kwamba umeharibika ama umeharibiwa baada ya mvua ambazo zilinyesha, ama mvua ambayo ilikuwa ni imenyesha, of course ni mvua kubwa, kwa imepelekea hali ya uwanja kuwa mbaya zaidi ama kutokuwa nzuri, lakini pia ukiongezea na raia ambao walijitokeza kwenye show ama watu namna ambavyo walikuwa wamejaa kwenye show. Kwa hiyo pia imechangia kwa namna moja ama nyingine hali ya uwanja kuwa mbaya zaidi ama kuharibika zaidi, na imebidi uhairishwe mchezo ambao ulikuwa unatakiwa kuweza kupigwa kwenye uwanja huo huo wa Sokoine, kwa sababu Young Africans ilibidi wacheze na Tanzania Prisons ya Mbeya, lakini imeshindikana kuweza kutumika kwa uwanja huo ama uwanja huo kuweza kutumiwa kwenye mchezo kati ya Tanzania Prisons na Young Africans, na ratiba imebadilishwa ama game imebadilishwa na itapelekwa kwenye uwanja wa Samora ambao unapatikana pande za Iringa. Kwa hiyo hii ni baada tu ya show ya juzi, lakini pia mvua ambazo zinaendelea kunyesha kwa sasa hivi zimeweza kupelekea uwanja huo kuweza kuharibika zaidi. Lakini pia watu ambao wanahusika, taarifa ambazo zimetoka ni kwamba uwanja umefungiwa na hautatumika kwa sasa hivi kwa shughuli ambazo zinahitaji kuweza kutumia uwanja huo. Maanake ni kwamba ikiwemo shughuli za mechi za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara hazitaendelea kufanyika kwenye uwanja wa Sokoine pale. Maanake ni kwamba sasa kitatafutwa kiwanja kingine ama mbadala wa kitu hicho kuweza kufanyika kwenye eneo lingine, lakini kwa sasa hivi uwanja umefungiwa na hakutakuwa na shughuli ambazo zitakuwa zinaendelea. Maanake ni kwamba mpaka pale ambapo ukarabati utakuwa umeweza kukamilika ama utakapokuwa umeweza kurekebisha namna ambavyo panaonekana. Kama hujakutana na hizo picha, ziko nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram. Ziko picha ambazo zinaonyesha hali ya uwanja namna ambavyo imekuwa. Of course kuna matope na nini, na ile sehemu ya katikati ya maeneo la kuchezea limeharibika sana. Kwa hiyo ni kama Vanny Boy ameacha kilio pande za Mbeya pale baada ya show yake kuweza kufanyika, kwa sababu of course show yake pia ndo inazungumziwa sana ama ndo inatajwa sana kuhusiana na Rayvanny na hichi ambacho kimeweza kutokea, lakini uwanja utarekebishwa ama utafanyiwa marekebisho na shughuli nyingine zitaendelea kama kawaida. Kwa hiyo show ilikuwa ni kubwa, lakini pia watu walikuwa ni wengi sana ambao waliweza kujitokeza kuweza kumshuhudia mtoto wao nyumbani na walienjoy kwa kile ambacho kilifanywa na mtu mzima Rayvanny na timu nzima ya WCB ama watu wote ambao walikuwa wanamback up ama wamempa support kwenye homecoming. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa ama taarifa ambazo zimenifikia, nikaona pia niweze kukufahamisha kwa namna ambavyo mambo yamekwenda, lakini ni vitu ambavyo of course vinatokea la ukichangia mvua hizi ambazo zimeendelea kunyesha na nini, lakini mambo yatakaa sawa ama vitu vitakwenda fresh kabisa. Kwa hiyo game ya Young Africans pamoja na Tanzania Prisons itahamishiwa kwenye uwanja wa Samora pande za Iringa. Kwa wale ambao pia Ni ufuatiliaji wa masuala ya kisoka hivi, unaweza kawa ni taarifa njema kwa upande wao ama ikawa ishu njema kwao, lakini Mbeya City watalazimika na wenyewe sasa kusafiri ama kupata safari ya kutoka Mbeya kuelekea pande za Iringa. Una chochote ambacho unatamani kuweza kukiandika, ruksa andika, then nitapitia alafu nitafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafanikiwa kuweza kufikiwa na info hizi na vitu vingine kibao ambavyo vipo kwenye trend hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo kwa kusubscribe. Na kingine private ambacho ungependa kuweza kuniambia, pengine uweze kuweka public, basi simple unaweza kunicheki pia private kupitia kwenye ukurasa wangu wa Twitter pamoja na Instagram pekee, natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA Eva ya Kiswahili itakuwa ni freshi zaidi. Muombe sana Mungu alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote. See you next time.